Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kutoa wito kama nilivyosema kwa vyombo vinavyohusika na masuala ya mahakama na utoaji wa haki nchini, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mwendesha Mkuu Mashtaka, Wakili Mkuu wa Serikali, Polisi, Idara ya Upelelezi, Magereza pamoja na mawakili kushirikiana kwa karibu na mahakama ili kuimarisha mfumo wa utoaji haki na kuharakisha uendeshaji wa kesi nchini. Watu wanateseka. Ndugu zangu, katika shughuli ya wazimamoto, kama nilivyosema awali, shughuli yetu ya pili ya leo inahusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ameeleza kwenye hotuba yake kuwa leo ni mara ya kwanza kwao kupata heshima kubwa ya namna hii. Hata mimi leo ni mara yangu ya kwanza kunialika kwenye shughuli. Kwa hiyo mngenialika mapema ningekuwa nimeshahudhuria. Lakini inawezekana mlikuwa hamjawa na kitu cha kunialika. Kwa hiyo nakupongeza sana Kamishna Jenerali kwa kunialika, na nimeanza kuyaona mabadiliko katika Jeshi la Zimamoto. Hongera sana. Tangu nimekuwa rais nimeshiriki kwenye shughuli kadhaa za vyombo vya ulinzi na usalama. Nimeshiriki kwenye shughuli za Jeshi la Wananchi, polisi, TISI, magereza na pia uhamiaji. Lakini hata hivyo nilikuwa sijawahi kushiriki kwenye shughuli ya Jeshi la Zimamoto. Leo nimeshiriki. Lakini sijawahi pia kushiriki kwenye shughuli ya TAKUKURU na idara ya madawa ya kulevya. Inawezekana nikamaliza muda wangu nisishiriki kwenye shughuli yao yoyote. Hivyo basi kupata fursa hii leo nimejisikia furaha kubwa. Na ndio maana nasema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ninawapongeza sana. Hata kazi zenu zimeanza kuonekana. Napenda tutumie fursa hii pia hapa mwanzoni kabisa, kama nilivyosema, kulipongeza jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji kwa kazi kubwa mnazozifanya. Kamishna Jenerali wa Zimamoto ameeleza kuwa katika mwaka wa 2015-16 hadi 2018-19 jeshi lake limeshiriki kwenye matukio 5367 ya kukabiliana na moto na matukio 2060 ya maokozi, na hivyo kuweza kuokoa maisha ya watu na kuokoa mali zao. Hongereni sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kazi hiyo kubwa mnayofanya. Natambua kuwa kwa baadhi ya watu ukitoa pongezi kwa Jeshi la Zimamoto ni lazima watashangaa. Maana kwa kusema kweli, kati ya taasisi zinazolaumiwa sana na wananchi kwa utendaji usioridhisha ni pamoja na Jeshi la Zimamoto. Japokuwa najua wakati mwingine wanalaumiwa kwa makosa yanayokuwa sio yao. Utakuta wakati mwingine wanalaumiwa zimamoto, kumbe tatizo ni taarifa kuchelewa kuwafikia. Wakati mwingine wanalaumiwa kwa sababu ya ugumu wa kufika kwenye eneo husika kutokana na watu kujenga kiholela. Hata hivyo, lawama zote zinakwenda kwa zimamoto. Hii ndiyo sababu, pamoja na malalamiko yaliyopo, sina budi kuwapongeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kazi kubwa mnazofanya. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.